Baada ya Diamond kuonesha wazi kabisa hajapendezwa na kitendo cha shirikisho la muziki Tanzania kumteua mwigizaji wa Bongo Movie Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho hilo, ambapo watu mbalimbali wameibuka, wasanii wa Bongo Flava hususani Diamond Platnumz, bila kumsahau Nay wa Mitego pamoja na Q Chief, wamesema hapana kabisa, hilo jambo halijawapendeza na hawajafurahia hata kidogo Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho la muziki. Wao ni wasanii wa muziki, Steve Nyerere yeye ni mwigizaji, wapi na wapi ataweza vipi kuwasemea? Kwa hiyo ikawa imezua maswali mengi sana na tafrani. Sasa Diamond Platnumz kukosoa kuweza kuteuliwa kwa Steve Nyerere kumesababisha kutengeneza mazingira ambayo yameonekana pengine Diamond Platnumz hakubali huyu Steve Nyerere, ama ni kwa sababu Diamond amemchana sana sana huyu akuitwa Fid Q kwamba hajafurahia maamuzi ambayo ameyafanya katika kumchagua Steve Nyerere, lakini pia shirikisho zima kwa ujumla, ambapo Diamond aliandika ujumbe mrefu sana na story hiyo tumeshakukupasha. Sasa achana na ujumbe ambao Diamond aliandika. Sasa ameona hii swala la kumsema Steve Nyerere, naomba lisikae nalo moyoni, hebu tu niliweke sawa pia kwake, asije akaona pengine labda simkubali ama simpendi ama nini. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameandika kitu na moja kwa moja amekielekeza kwa Steve Nyerere. Ameandika hivi: I got too much love, respect for my brother Steve Nyerere. Tunaheshimiana na siku zote amekuwa akinisupport kwenye mambo mbalimbali, but come on man, kuna mengi anaweza kuyafanya kwenye kulisaidia taifa tena vyema zaidi. Msilazimishe kumweka sehemu ambayo nyie wenyewe mnajua kabisa si sahihi, especially kwa muda huu ambao tuna kazi nzito ya kupeleka kazi zetu kwenye ushindani wa kidunia. Diamond Platnumz ameandika ujumbe huu moja kwa moja akiuelekeza kwake Steve Nyerere, akiomba bwana samahani bwana, najua tunaheshimiana katika kazi, unanisupport na nini, lakini katika hili la wewe kupewa nafasi ya kuwa msemaji, hapana, utanisamee kwa sababu tunapambana sana. Tunafahamu Steve Nyerere ni mwigizaji na wengi wamesema pengine kwa sababu ya ukaribu wake na mambo ya siasa na nini ndo imepelekea labda shirikisho kumchagua na nini, so imeibua mjadala mengi, lakini wengi wanaonekana hawajaridhishwa na kitendo hicho. Wanasema Steve Nyerere yeye ni mwigizaji, atajuaje mambo ya muziki? Hilo ndilo limesababisha watu wasikubaliane naye. Kwa hiyo hii ndio story ambayo inaendelea sasa hivi town. Tafadhali subscribe ili usipitwe na story zetu saa 24. Hii hapa ni Msasa Online, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kwa tunafahamika kama Msasa Online. Ukipita huko kwa kweli tuna story nyingi sana kwa ajili yako. Jambo moja tu, subscribe, umemaliza mchezo wote. Weka post notification on ili basi story ikiwekwa hapa unapata taarifa mapema kabisa, unaingia kutazama, unaendelea kuhabarika na kuelimika, lakini pia kuburudika saa 24. Tunasema Msasa kisasa zaidi. Mimi ni Godson Green. Bye bye.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.